Kitu gani hakiendeki katikati ya FARDC na Wazalendo? Imeripotiwa kama kuwa kuna baadhi ya FARDC ambaye ililunguzwa na Wazalendo usiku wa kukucha siku ya kwanza, yani siku ya dimanche kukucha lundi. Nini haiendeke? Imesemeka kama Uvira watakuwa na tatizo ya internet. Kwa nini inafungwa? Hiyo yote tutaweza kujibia na kuswali pamoja. Jambo jambo sana, tunawasalimu nyote ambaye mko natufuata hapa ku hii espace yetu, excuse, espace yetu ambayo inaitwa Eke Swahili. Kama hauyakuwa abonné, jiabonner, acha commentaire yako na uweze kuruhusu mtu mwingine ayafate. Merci kwa wote ambaye wako na jiabonner. Objectif yetu hapa tunapaswa jikaza mbele hii mwezi ishe, tunaweza eneza 10,000 abonnés hapa ku Eke Swahili. Tumia mtu wote mwanayua anasemaka Swahili kwa Marekani, Canada, Japon, Chine, dunia nzima. Jambo jambo sana. Sitamaliza na sitaanza sema wala kumaliza na siajiadresse kwa bandugu yangu, niko baelezea bakadogo na bakosesha raha mpaka mutajikusanya mwende mufanye kazi mnapashwa fanya. Bandugu bakadogo, muko naona gisi balisha bawia barabakimbizia baba yenu anazala mtoto wenu Joseph, baba yenu anabaachia aye mweye ndani yenu munatoka ba traître, munenda sema vitu vya vina micho na migulu. Mebale be balibakia biko ba fidèle na be banabakia mweye mpaka leo munakuwa na kilonda gisi baba yenu balibatoshaka baba yenu akingali mbichi bakabawia baba, ile kilonda kiaishaka mpaka leo. Me muko naona tena gisi banafata na mtoto mwenye baba yenu alibaachia, na kisha na mwe peke banaanza kufuata maiti ya baba yenu na mémoire ya baba yenu baieffacer. Me muko na nyamaza kimya na muko saa mwenye muko nasikia bakadogo balibapiga njo shindano ile bidii mulikuwa nayo, nguvu, uwezo, munajua inchi sawa mulango yenu sawa mifuko, mulipigana, mulitembea mgulu mpaka kisi munafika Kinshasa, hamuna lazima ya gari. Kenye kiko na bakataza kushimama mwisho kosa bana babandika ako asmako wala banabatia ako Colpatex iko nini bakadogo. Ndabaelezea kila siku mpaka siku mtasikia bien niko nabaelezea juu na mwe mnaanza jikamata sasa bazalendo. Tutaanza sema na mwe mnageuka bazalendo sasa. Nikiwaza mnanisikia. Kitu gani haiendeki katikati ya Wazalendo na FARDC? Inasemeka na inaripotiwa kama wazalendo balichoma camp ya yani defense ya ba FARDC. Inaripotiwa ilikuwa wapi? Inasemeka kama les forces une position des forces armées de la République démocratique du Congo a été incendiée dans la nuit de lundi à ce mardi à Misevere, une entité située non loin de Musienene, près de l'école primaire Musienene, chef-lieu de la chefferie de Bashwanga, territoire de Lubero, au Nord Kivu. Inasemeka kama position moya ya FARDC enye iko située mu territoire ya Lubero, mu chefferie ya Bashwanga, ngambo ya Musienene, ilichomwa na wazalendo. Sasa swali, juu ya nini wazalendo banaweza choma poste ya FARDC? Kitu gani haiendeke? Kulingana na ripoti ambayo tulipata ya mtu mwanaitwa John Mangaiko. John Mangaiko iko coordinateur wa ba VDP, yani ba wazalendo mu territoire ya Lubero, biko situé entre Lubero na Beni. Inasemeka hivi que depuis Général Chirimwami anakufa. Chirimwami alikufa mwaka jana, ilikuwa entre le 27, le 28, entre le 10, le 18, le 19, le 20. Moi, ma période de Chirimwami alikufa. Ça va faire inata ineza une année depuis Chirimwami anakufa. Sasa inasemeka que depuis Général Chirimwami alikufa, ba wazalendo ba mu nord, ba mu Grand Nord habapatake tena hata un franc wala appui yoyote ya gouvernement. Malgré ça biko naendelea tu banapigana, mais franga azitokake tena. Manake Chirimwami ndio alikuwa anabalipa.
Donc Chirimwami ndio alikuwa anatosha franga za wazalendo, haiko mtu mwingine ndio alikuwa anazitosha. Namna gani leo franga za wazalendo zinaweza kosekana? Na japo tunasikia kama mamilio zinatokaka, tulipata rapport za mingi za kusema kama pesa ziko natoka, Babitakwira banapataka, ba Muhindo Nzangi banapataka, bakitika kila bale benye biko comme de point focal ya bawazalendo mukishaka province gisi biko réparti, bawazalendo ya Grand Nord Muhindo Nzangi ndio anakuwa na bagérer, bawazalendo ya Sud Kivu iko mikono ya Bitakwira, bawazalendo ya Maniema nikiwaza nikitika na ya Bunia yuko mtu mwingine. Sasa ni kusema Muhindo Nzangi anakulaka franga za bawazalendo wala naye Muhindo Nzangi azipatake, hatujue. Juu balikuwa nasema kaka kunatokaka 8 millions de dollars. Sasa mbale kama 20 000, kama 30 000 bazalendo benye biko mu Grand Nord abapatake franga yabo. Eske juu ya ile hasira njo ba wazalendo bajidécider bakasema baende bachome ni défense ya ba FARDC? Hatujue, tuko naendelea tunafuatilia, tutafute tujue, lakini kulingana na yote tunaelewa tu kama bazalendo banaendelea banatumika, banaendelea banafanya kazi kwa jasho yao, banajitoa, lakini mtu wa kuwasaidia haiko. Kama banashindwa kuwapatia na franga yenye Chirimwami alikuwa anawapatia, makati ya Chirimwami walikuwa anawapatia kama ni $5, kama $20. Bakomanda bale bakomanda hapo walikuwa wanapata kama ni 100,000, kama ni 10,000, banaigabula gabula, soda wa China nakia pata $5, balikuwa na uana juu ya $5. Sasa na ile $5 leo habaipataki. Ngapi njo batapata hatuyue. Habapate ile $5 yabo, habapate uniforme, habapatie silaha. Banabapatia silaha lakini habapatie munition. Ndio maana mnaona sasa banditisme iko mingi. Raison ya banditisme ya bazalendo na comportement ya bwata yenye mnaona Uvira. Uvira jana tu, depuis jana na juzi Uvira baliua watu 18. 18 bazalendo banaua na FARDC naua juu ya téléphone, banaua mtu juu ya téléphone. Tuelewe sie bote kama ha gouvernement ya Kinshasa ilikamata batu na bafanya babandits, inashindwa kubagérer, inashindwa kupatia uwezo na inashindwa kubawezesha baweze kuwa batu banaweza pigana, banaweza tetea nchi, mais inawafanya bakuwe cause numéro 1 ya insécurité yetu. Felix anapatia batu anapatia mtoto wa Kivu bunduki juu auwe mtoto wa Kivu, anapatia Mswahili bunduki juu auwe Mswahili. Mais sasa na Baswahili gisi banajitilia kukuwa na bujinga mkichwa pari ya kufikiri, banakamata zile bunduki juu bauwe bandugu yabo, banapatia mtu wa Maniema bunduki auwe mtu wa Maniema, wa Uvira bunduki auwe mtu. Bazalendo be baliua batu Uvira. Eske bale bazalendo na FARDC mulisikia Mnyarwanda mwe banaua? Banyamulenge balikimbia, maboutiques zabo balipiller, mafasi zabo balipiller. Benye baliweza uwawa pengine hatuyaweza sikia ni wangapi, mais batu balikufa. Nilifurahi kuona kama balipiller na nyumba ya Masunzu. En tout cas nilifurahi. Nikafurahi na gisi balipiller nyumba ya Bitakwira. Nilifurahi sana. Juu sasa tuko naelezea watu saba Bitakwira, muache kufundisha watu roho mubaya ya chuki. Mfanye watu bapendane, abakupenda kusikia. Sasa leo nyumba yake wanaichoma, banapiller, anatafuta changer langage. Mkiona nafasi nyingine kwa vitu vingine ya Bitakwira, mubibebe vyote. Juu yeye ndio alikuwa anatuikalia usiku na mchana kutuelezea Batusi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, kutafuta tu kuumbia watu chuki. Heureusement ile chuki aliumba ndani ya watu wanamrudishia hiyo. Bravo. Biblia inasema apandacho mtu ndio atavuna. Anavuna benye alipandaka. Sasa kwa nini wazalendo wanachoma kambi ya FARDC? Est-ce que ni message ya kupana ya kubatumia kusema hatupendi ba FARDC hapa? Est-ce que ni kusema gisi ya mko natulipa sie na sie tutaanza jiapprendre kwa militaire yenu? Est-ce que ni kusema kama ile entité wazalendo banapenda babakie bo peke ba maître, kusikue mtu mwingine watagérer juu batafute nabo gisi ya kuwa najilipa? Musishangae kesho tusikie kama banakuwa natosha mataxes, banakuwa nafanya nini juu gouvernement ibashughulikie. Gouvernement ya Kinshasa inaumba structure ya kuinsécuriser population yenye haikufanya kitu. Ça fait une année hababalipaki hata un franc habapataki. Est-ce que ministère ya finance na budget ya Kinshasa inatoshaka franga za bawazalendo wala zitoshaki? Kama inatoshaka franga za bawazalendo zinaendaka wapi? Muhindo Nzangi, unapataka franga za bawazalendo wala hapana? Hata tunauliza Muhindo Nzangi hatuwezi pata jibu juu nya anamuficha. Ule mama apendaki bamuite ile jina ya nya. Kama alikoroganaka nao juu ya nini na japo iko munya.
Iko munya na apendaki baite jina ya nya. Sasa ukisema nya unamuita haiko munya munya muwa Munyamulenge, iko tu munya. Ukisema hayo anasirika. Na japo ni munya. Mimi sio anafiaka nini na ile jina. Amesema sasa ni wa kwetu, mtu wa kwetu, nyana kwa wa kwetu hayajengaka hata kawese tu kadogo hivi. Sasa batoto wa kwetu kawese pale, mtakuwa na sababu najisikia mnaenda hata kujilazima pale. Fasi ya kujilazima ya tutiliaka. Mie mama nya. Me ase ni wa kwetu. Okay, tuitike tu. Samwa mimi nawazaka samwa nya ni mu anaweza kuwa mushi wa Mbuji-Mayi, inawezekana. Niliona mwingine Muluba wa Butembo kule. Ndakia baelezea habari bwana nisikie kule Mukasai bwa wa Butembo. Kongo iko na maneno mingi. Sasa kwa nini franga za wazalendo hazipatikani? Siko natetea wazalendo, niko ndio nasema ukweli. Na bazalendo mimi siaona watu benye akili aziwaze sawa wazalendo. Kila kitu iko contre mweye, ni mweye peke yake kisi mnajigeuza leo babandi. Mko naua ba mama yenu, mnaua ba dada yenu. Vitu haya. Inaripotiwa kama banakata connexion Uvira. Kwa nini inakatiwa connexion? Kinshasa iko inaaibika kuona kama ma information iko natoka juu ya comportement ya gisi ba FARDC biko na jicomporter na bazalendo. Kwanza nilipata ripoti za kusema kusiku ziko mbele, msishangale watu wanaanza kimbia Uvira, biko nakimbilia Bujumbura juu Uvira iko incontrôle, ingérable. Hakuna mkubwa na hakuna mdogo, kila mtu iko tu. Iko. Maana watu iko saa na mjango mnakuwa kiongozi. Siyue jina ya Uvira tutapatia Uvira nini? Habayue komanda ni nani? Habayue ajue ni nani? Mlinda amani ni nani? Kadogo ni nani? Raia ni nani? Civile ni nani? Mwenye kuwa na silaha ni nani? Mwenye hana silaha. Kila mtu iko na silaha na kila mtu anaweza itumikisha contre mwingine. Hakuna sheria. Jana tu waliua watu 18 juu tu ya simu, anakulomba simu na katala, anakupiga masasi, anakulomba simu nasema banakupiga masasi 18, ba mama bana mamaiti ziko pale, batu mamaiti ziko njo. Juu ya ile boga Kinshasa inaenda inafunga internet juu kusema ma information itoke na vitu visijulikane. Mais malgré ça, juu ya kuempêcher busitume mafoto manini, mwantase mafoto muziweke na ma information muziweke, hata bataturudishia connexion après une année, mtatuzitumia, tutabisema tu na tutabitosha nje, mupinge mupende. Leo haiko siècle yenye tuko amo leo haiko siècle ya kuficha vitu, haiko siècle tulibaelezea mutoshe basoda Fizi mshinde kubalipa. Unaona bwizi yenu inatuma mnaanza katala na kweli isitoke. Muko bamwizi kuanzia yulu mpaka chini, na bongo na bwizi. So ile nao ni hali moja ya kuima raia haki yake na kusema raia ana haki ya kitu hivi na hivi na hivi. Tukingali tunafuatilia kujua mazungumzo ya Davos, yani mkutaniko ya Davos. Davos ni nafasi ambaye watu mainchi kubwa kubwa yenye inapato sana wanaikala, wanajikuta, wanazungumza. President Felix naye alienda kule. Me habari zenye tuko nazo ambaye tutarudia nazo kuwaelezea ni kusema Felix kweli balamtia kamba kushingo, na ile kamba ya kushingo kama atajitundika, kama atafanya yeye tu, banamwelezea wewe ndio usumulie na benzako. Ile njo hapendi kusumulia, hapendi. Aliwaza sasa ataenda kule batamwelezea Rwanda prr, toka. Hata banasema Rwanda toka, Nangaa hatatoka, Makenga hatatoka, Bisimwa hatatoka, General Byamungu hatatoka, batabakia pale. Kama eske ba wazalendo ya Walikale muko nalipiwa? Guido munalipiwaka mulipiwe? Niko nauliza juu wa mu territoire ya Beni banalia. Bazalendo, unaona jua ni bazalendo biko na uwa batu na bananyang'anya makuku na mabata. Bazalendo Uvira balingilia batu mnyumba na FARDC biko banyang'anya chungu ya sombe. Chungu ya sombe banaua mtu juu ya bunga. Ni kusema habapate franga. Franga za bazalendo ziko naenda wapi na za FARDC? Mlituelezea sasa wanapokea $500. Ziko wapi zile franga zao? Bisuma. Bisuma mu vraie forme yao. Sasa mwe bazalendo, mukose piga bale masasi bena banaibaibaka. Muko nafata raia, muko nafata babangu na mamangu, FARDC mnanuia baba na mama benye abafanye kitu, muue bale benye muko na franga zenu. Si Muue wenye mko na franga zenu pale ya kufuata watu ya wafeki tu. Kama uyajabone kwa hii chaîne, jabone hapa, tuko nazungumza mambo yetu, tutaisema mkiswahili na yote tutaisema lugha ya Kiswahili. Nakumbusha bakadogo, nibadilishe sitabacha. Bakadogo sitabacha. Mtoto wenu, mtoto baba yenu aliwaachie kwa pale. Na mwe peke mnayua jamaa yenu kwa inaiko. Bakadogo mko fasi yote Mkongo, fasi yote Mkongo. Nchi iko natafuta enda hivi juu ya aye mwe basoda civil iko na batesa kichwa civil. Mtu mwenye hayawahi kukua hata skuti maisha yake. Felix hayawahi kukua hata skuti. Mliona sasa anaenda Serbia anakamata bunduki kaonesha kina mtoto akuchezaka hata la guerre commence. Sasa mtu wa vile raia civile bure. Mtu hayue gisi wanalalaka ku garde, hayue gisi wanafanyaka hata rei, hayue gisi ya kukamata garde à vous, hayue hata maana, hayue gisi wanapataka lusaku, me mweye anabageuza bakurutu. Mulisha kwa sa kurutu amutingizike kwenye muko. Bakadogo ndabakosesha raha mpaka mtarudia kunjia. Mwelezeane. Na kama kwa bakadogo washakuwa ba ministre ba nini, mujikusanye nyewe wote. Gisi mlikiaka na hewa ya kugomboa watu leo sasa mko naona vitu viko nakwanyika hivi, mnaikala kimya, mko natafuta seme, mko nakunja mikono, mko nachunga tu AFC njoo ende endelea mbele, mkale kwenye mko. Bakadogo mshimame, ndabakosesha raha mpaka sasa mtashimama kwenye mko. Bwana Yesu awabariki.